Bodi ya kuorodhesha filamu nchini inasema itafutilia mbali leseni za matangazo kwa taasisi zitakazopatikana zikikiuka kanuni za kutayarisha matangazo.
To enforce these expectations, we have already enlisted the support of the National Police Service to stage raids in premises exhibiting the videos, distributing pornographic material, and spreading extremist messages.
Afisa mkuu wa bodi hiyo Ezekiel Mutua alitoa onyo hili kufuatia kile bodi ya kuorodhesha filamu ilitaja kuwa ukiukaji kanuni za utayarishaji na usambazaji matangazo.
I see people saying, "Oh, leave us alone. It's our choice." It's not your choice. That's why it is not the choice of the shopkeeper or the supermarket to stock anything that they want. There's a Bureau of Standards. Now, when it comes to products that relate to media and film, we are the Bureau of Standards.
Katibu mkuu wa shirikisho la wanunuzi bidhaa hapa nchini COFEK, Stephen Mutoro, alivihimiza vyombo vya habari kujidhibiti, huku akiwahimiza wazazi na walezi kuwalinda watoto wao dhidi ya vipindi na matangazo ya vyombo vya habari yanayoweza kuathiri maadili yao.
It's important that when you're churning out your content, it's fair that you're churning within a context, a social context that we need to respect as a society.
Shirikisho la COFEK lilitaja tangazo lililoangaziwa kwenye vyombo vya habari hivi majuzi ambalo liliangazia mambo yanayokiuka kanuni za maadili humu nchini.
Imagine yourself with your mother or your dear daughter if you're a man, or if you're a lady and you have your son in the room and people are kissing each other all over within that particular period of 5 a.m. to 10 a.m. There must be something wrong. He is not Kenyan. He is not African.
Ili kuhakikisha uzingativu wa kanuni za kutayarisha matangazo miongoni mwa vyombo vya habari, bodi ya kuorodhesha filamu nchini na shirikisho la wanunuzi bidhaa zimetia saini mkataba wa maelewano. Taasisi hizi mbili zina imani kwamba hatua hii italinda maadili na maslahi ya wanunuzi bidhaa hapa nchini.
Our partnership is not to stifle private sector growth. We would like it to be known that we support private sector. It's actually the engine of economic growth.
Thank you.
Thank you very much. Yes. I think we need a better round of applause. You've just had one thing that the